Tusalie hapo kwa siasa, mtazamaji, na chama cha ODM kimekanusha vikali madai yanayosambaa kuhusu hali ya kiafya ya kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Katika taarifa iliyotiwa saini na Dennis Onyango, chama hicho kimetaja uvumi huo kuwa unaoenezwa na viongozi wa upinzani kimakusudi ili kupotosha umma na kujitafutia umaarufu. Hata hivyo, chama cha Wiper pia kimetoa taarifa yake na kukanusha madai ya ODM.
Baada ya habari kuhusu afya ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kushamiri kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa kutoonekana kwa umma kwa muda, chama hicho kimejitokeza na kupinga uvumi huo. Kupitia kwa taarifa iliyotiwa saini na msemaji wa sekretariat ya Raila Odinga, Dennis Onyango, chama hicho kimetaja uvumi huo kama wa kupotosha na wa kimakusudi unaoenezwa na wapinzani wa kisiasa wanaotafuta umaarufu. ODM imekosoa vikali kundi linaloongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, kikiwahutumu kwa kupanga njama ya kupotosha umma kwamba Odinga yu mgonjwa mahututi. Chama hicho kimehusisha kampeni hiyo na jaribio la kupunguza ushawishi wa kisiasa wa Odinga na hata kurejelea mashambulizi sawia wakati wa azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika mapema mwaka huu.
As the ODM party, we have no regret. We have no regret for joining the broad-based government. We joined the broad-based government with a very clear mind under the leadership of our party leader. And this offer was made to everybody because our country was going down. And the president said he's calling upon every patriotic Kenyan, every patriotic leader to join hands with him to stabilize this country and bring us to prosperity. And I am proud of my party leader, Raila Amolo Odinga, for always standing up as a patriot and standing up for this nation when it counts the most.
Don't try to mention Raila's name the way you are doing, because Raila is above board. You are a person with no history. Your history is stinking. We have heard terrible things about you, and that's why you are impeached. You will be impeached again and again, wherever you will be.
Kwa mujibu wa ODM, Odinga aliyesafiri nje ya taifa siku ya Ijumaa yuko katika moja ya ziara zake nje ya taifa na wala si kwa sababu ya kusaka matibabu ya dharura. Chama hicho kimethibitisha kuwa hana matatizo yoyote ya kiafya.
ODM! ODM! ODM!
Hata hivyo, chama cha Wiper kwa upande wake kimemtetea kiongozi wake Kalonzo Musyoka kufuatia shutuma za ODM iliyowahusisha viongozi wa upinzani kwa kusambaza uvumi huo. Kupitia taarifa yake, katibu mkuu wa chama hicho Seneta Shakila Abdalla amekanusha madai ya ODM na kukashifu chama hicho kwa kumlenga kiongozi wao visivyo.